Muda unakaribia Andrew, huwezi kukwepa, ni hatima yako. Usipinge, kubali nguvu yako, yeye anakusubiri.
Ah, jamani, hapana bwana. Please, hapana bwana. Ah. Ah, jamani simniache jamani. Ah. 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 I stay. Ah. Ah. Ah.
We Sara, unajua kila siku nakwambia achana na hayo mapenzi ambayo unayang'ang'ana, achana kupambana na wanaume ambao sijakwambia uwe nao. Mimi nakwambia kitu moja, utawaumiza wengi sana, utasumbuka sana kwenye mahusiano, utafanya kila ambacho kitu unakifanya, lakini huwezi. Hao sio watu wako, hawakufai. Nusu yako ipo. Wewe hatima yako sio kuwa na watu kama hao. Siku ikutana na nusu yako, basi nitakuruhusu na kuridhia wewe kwenye mahusiano.
Mwanamke, kwa nini moyo wangu haupati amani? Mwanaume, kila nikimpenda mwingine, mwisho huwa maumivu. Usiku nikilala nasikia sauti ikiniita gizani kwa mbali.
Bro, mbona kama upo sawa hivi leo? Haujalala nini leo usiku?
Hapana, ni zile sauti tu. Zile sauti jana usiku zilinijia tena, na tena zilikuwa zinakuja kwa msisitizo zaidi.
Sauti zipi hizo? Zile za hatima yangu? Unajua mimi siamini kabisa katika hayo mambo. Mimi nadhani tu ni uchovu na upweke ulionao.
Hapana bro, sio stress, lakini nachohisi ni kwamba na ile alama tu mkononi ilikuwa inawasha pia jana.
Acha fiksi zako bwana. Mimi nahisi ni upweke tu, nahitaji kupata mwanamke. Unajua tangu ulivyoachana na Rehema ndio tatizo lako kubwa.
Kwani mimi na Rehema tuliachanaje? Au wewe mwenzangu unakumbuka? Nachojua ni ile siku ambayo tulipanga mimi na Rehema tukutane, ile hali ikaniijia tena. Na yani nilipatwa na kitu ambacho nilishindwa kuelewa, yani nusu nimuue Rehema.
Lakini Rehema nakumbuka aliniambia kwamba hiyo siku wewe ulipata tu paniki na attack basi.
Hapana bro, sio panic attack. Kwa sababu yani nilijihisi kama kuna nguvu ngeni imeingia ndani ya mwili wangu. Nilimshika koo na nikaanza kumkaba.
Yaani mpaka nilivyokuja nikapata fahamu na kuja kuzinduka, Rehema namuona yupo kwenye hali mbaya, sura yake ikiwa imejaa huruma. Nilimwacha na nikakimbia.
Pole bro, mimi nimekuelewa, lakini natakiwa tuangalie namna ya kupambana na hii hali. Hauwezi ukaishi hivi milele. Kwa tuangalie namna gani tunaweza tukaisolve hii changamoto.
Ah, sisubutu kwa kweli, yaani mpaka nijue hichi kitu ni nini, kwa sababu siwezi kuendelea kuweka maisha ya watu wengine hatarini. Nilikuwa naomba tuelekee pale juu mara moja, unisindikize.
Sawa.
Oh, hatima yangu, njoo uniokoe. Njoo uniokoe.
Kwa hiyo ndo unakuja sasa hivi yani.
Lakini babe, sorry, kulikuwa kuna foleni.
Sorry nini? Umenipa funguo muda, umenitanguliza nyumbani na jaba nitakukuta. Haya, nakusubiria hadi muda huo ndo unakuja. Saa ngapi sasa hivi? Hebu angalia saa ngapi? Na muda ambao umeniambia mimi nije nyumbani saa ngapi?
Nisamehe kipenzi changu. Sawa.
Kwa nini unafanya mambo kama haya?
Samahani. Siku inakuja, ngoja nikanywe maji. Mbona kama bado umekasirika?
Kwa hiyo ni sawa ulivyonifanyia hivi.
Lakini nimeomba samahani.
Samahani kati tabia endelevu kila siku. Sema kusudi tunafanyiana. Eh?
Nisamehe. Nisamehe babe.
Okay, sawa, haina shida. Ile tabia sitaki ijirudie, sawa? Ah, vipi?
Poa.
Vipi tokako huko?
Kwema.
Mambo fresh kabisa. Kweli. Unajua mimi kati siku zinavyokwenda kila siku, unajua unazidi kunawiri yani. Unakuwa mzuri sana unajua. Eh? Hivi unajua na
Vipi mwanamke? Unataka kuniua?
Hapana, naomba unisamehe kipenzi. Sikuwa mimi.
Uko wewe? Ina maana una akili unikaba kabisa. Unasema uko wewe, wewe una akili?
Naomba unisamehe.
Sitaki samani yako. Hebu niache bwana.
Nilijaribu kusahau sauti, nikakimbilia mapenzi mengine, lakini kila nikimgusa mwingine, hasira hunigeuza mnyama. Sikujua kumbe duniani kuna roho imenifanana, mwanamke ambaye moyo wake unaumia kama wangu.
Unajua kiasi gani nakupenda?
Na hicho kisura chako basi, mama yangu mwenzi unaisha kabisa. Ah. Hayo macho sasa. Na mtoto na maringo wewe. Mwenyezi Mungu kweli kakujalia. Au alikuumba Jumamosi wewe?
Acha basi.
Kama sio Jumamosi, Jumapili. Yaani akatoa mtoto mmoja mzuri ambaye ndo wewe. Nikwambie tu, nikupe siri. Unajua wewe malaika wanakuzungumzia sana na wanakuonea wivu. By the way, mi jana nililala, kuna malaika fulani hivi. Unajua wewe umepata bahati sana. Wewe mwanamke ambaye umempata sasa hivi, yani da, huku si tukikaa tunamuongelea kila siku, amekuwa story midomoni mwetu yani. Yaani unajua malaika nao wanapigaga pigaga umbea kama wadada huko wanapopigaga umbea saluni.
Acha uongo. Sio kweli bwana.
Kweli bwana, hivi kwa mimi naweza kukudanganya?
Unanifanya nione aibu. Andrew, unaniumiza bwana. Andrew, unaniumiza.
Samahani. Sio mimi. Sio mimi please. Samahani, sikuwa mimi. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Unaniambia sio wewe, wakati ni wewe hapo nakuona. Wewe ni kichaa, usije kunitafuta tena.
Nilijaribu kusahau sauti, nikakimbilia mapenzi mengine, lakini kila nikimgusa mwingine, hasira unigeuza mnyama. Sikujua kumbe duniani kuna roho imenifanana, mwanamke ambaye moyo wake unaumia kama wangu.
Siku tukikutana, maumivu yataisha.
Je, macho yangu yakikuona, roho yangu itatulia. Dunia hukumu, sauti yako
Nilikuwa namtumia message nyingi hajibu. Yaani wanaume wa siku hizi ni shida. Sara, Sara, mbona kama haupo? Nini shida?
Samahani, nilipotea kidogo.
Nini shida? Yule dokta uliokuwa umekutana naye wiki iliyopita naye amekushinda?
Nilimwacha.
Mungu wangu. Vipi na alikuwa mbona handsome, eh? Mrefu, mweusi na alikuwa anakujali.
Unajua nilipanga kukutana naye. Nilivyokutana naye ile hali ilinijia tena. Nilijihisi kutaka kumkaba, ikabidi nikimbilie chooni. Nikalia kule chooni mpaka ile hali ilivyoisha.
Mungu wangu.
Nilivyorudi ikabidi nimwombe tuachane.
Pole rafiki yangu. Yote yataisha. Lakini nachokumbuka daktari alisema hauna tatizo lolote la akili.
Sio tatizo la akili, ni hali nilionayo, kwa sababu hii alama ya mkononi huwa inawasha ile hali ikinikuta.
Usijali rafiki yangu, yataisha. Mungu yupo.
Hayawezi kuisha mpaka nitakapopata nusu yangu. Nateseka sana.
Oe mwanangu, Nimezunguka mji mzima kutafuta suluhu ya jambo lako. Hii ni namba ya mzee mmoja yupo pembezoni ya mji, anaitwa Mzee Simba. Amesema na dawa ya kufunga roho zinazozagaazagaa.
Yaani ana uwezo wa kufunga roho chafu. Amadi, nimekunywa dawa, nimekunywa vidonge, nimechoma sindano, nimekwenda mahospitali yote unayojua wewe, lakini sijapata solution ya aina yoyote.
Lakini Andrew, ni lazima tutafute suluhu ya tatizo lako. Hatuwezi kuendelea kukaa hivi. Angalia juzi umeharibu mkutano wako wewe na Linda. Kesho utafanya nini? Utaua bro.
Amadi, hali hii haifungwi na mizimu kama unavyosema wewe. Na tena unachotakiwa ukijua, hizi roho zinanifahamu mimi kuliko watu wanavyonifahamu wewe, rafiki yangu.
Sawa, pengine mimi sikufahamu kama roho zinavyokufahamu wewe. Lakini mimi najitahidi ili wewe uwe sawa. Kwani huoni hata jitihada zangu bro?
Yaani mimi naona naongea lakini hatuelewani kabisa. Na kwa kuwa hutaki kunielewa, hutaki kujua nini namaanisha, basi sawa, sitokwenda kwa huyo mzee wako, si mzee Simba, si mzee nani, sitokwenda na yaani naona kabisa unaniletea vitu ambavyo sivielewi. Mimi nataka kufunguliwa, wewe unaniambia masuala ya kufungwa, si kufunga, si nini. Mimi nakuelewaje? Na huu upuuzi wako unaoniletea huu, yaani si unaniletea vitu gani ese? We vipi?
Unachana bro? Sawa, chana. Maana wewe siku hizi umekuwa kama bomu. Muda wote unaweza kalipuka.
Oh, hatima yangu, njoo uniokoe. Njoo uniokoe.
Bwana Dokta, mimi hali kama hiyo ndio inayonikuta kila mara, na inafikia hatua nashindwa hadi kujizuia, na ninakuja kustuka nimeshafanya maamuzi ambayo maamuzi hayo yananigharimu na yananifanya najuta wakati mwingine.
Sasa hiyo kitaalamu Bwana Andrew tunaita intermittent explosive disorder, kwa maana ya ni magonjwa ya mlipuko wa vipindi, lakini pia hiyo inakuwa inachanganya na kitu kinaitwa auditory hallucination. Ni msukumo wa hasira usiozuilika. Sawa Bwana Andrew.
Nakuheshimu sana daktari, nakuheshimu sana, lakini mimi mbona wale wanawake nawapenda na haijawahi kutokea, yani haijawahi kutokea tukapishana nikawa na hasira nao kiasi hicho. Yaani kiufupi sijawahi kuwakasirikia. Lakini pia hata hizo sauti sio kama zinatoka katika kichwa changu daktari, ni sauti ambazo zinatoka nje ya kichwa changu, lakini sielewi, yani inafika stage nahisi kama ni kitu ambacho kinanifahamu mimi.
Sasa ile ni akili yako tu inayotengeneza mazingira ya kuhalalisha hofu ya mahusiano yako Bwana Andrew. Na ile alama iliyopo mkononi mwako ni alama ya kawaida tu. Ni kama tu illusion.
Sawa daktari, sawa, mimi nimekuelewa, lakini nakuomba mimi nitafutie dawa ya aina yoyote ile, nitafutie dawa aina yoyote ili nitoke katika hii hali, kwa sababu kuna muda nakosa hata amani, nakosa utulivu kwa sababu ya hii hali ninayopitia. Na mimi pia natamani niwe na amani kama wengine, niishi kwenye mahusiano ambayo yatakuwa na mwelekeo. Yaani natamani ifike siku niwe na mtu ambaye nitakaa naye kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano, nisimzuru wala nisiwe na akili ya kutaka kumuua.
Okay, sawa. Sasa nadhani nitakupatia dawa ya kutuliza mishipa ya fahamu, lakini pia nitakushauri Uwe unafanya mazoezi pindi unapokutana na hali hiyo ambayo kitaalamu tunaita breathing exercise. Utakaa sawa. Utakuwa sawa, Bwana Andrew.
Sara, leo ndio ile siku adhimu ambayo unataka kukutana na mwanaume ambaye siku zote ninakwambia ukakutane naye, nikimaanisha nusu yako. Nenda mtaa wa Sea Breeze, nyumba namba 79, nyumba fulani ambayo ina kilima, basi utakutana na hiyo nusu yako. Nawatakia kila lenye heri kwenye mahusiano yenu.
Hatima yangu, hatima yangu, mbona moyo wangu unakutafuta?
Andrew, Andrew, ile siku sasa imefika. Nenda nje ya nyumba hapo mida ya saa 11, nusu yako atakuja hapo, mtakutana. Nawatakia kila la heri kwenye mapenzi yenu.
Hatima yangu uko wapi? Mbona moyo wangu unakutafuta? Mwanamke, kiganja changu kinaungua.
Mwanaume,
kama jina lako limeandikwa.
Tuliumbwa kupendana,
lakini dunia ikatutenganisha. Hatima yangu.
We dada. Wewe ni mtu anajistiri kasubiri?
Kwani enda chooni?
Uno lile uumbaji wenyewe mbovu.
Oh, hatima yangu, njoo niokoe.
Sogea basi na wewe.
Wewe tena?
Kitu gani?
Mbona nifuatilia sana?
Nikufuatilia umekuwa hela. Hebu nipishe na namfuatilia rafiki yangu mimi. Sogea, sogea.
Sasa rafiki yako unipamia kiasi hicho?
Hebu usinichanganye na wewe bwana. Ah.
Mwanamke, kwa nini moyo wangu haupati amani? Mwanaume, kila nikimpenda mwingine, mwisho wa maumivu. Usiku nikilala nasikia sauti ikinita gizani kwa mbali, eti kuna moyo umeandikwa wangu, lakini sijui uko nani. Kila penzi nalo.
Wewe
Wewe ndio unayenitesa.
Sara, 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 hebu achaneni basi. Sara, achia Sara, mtaumizana, mtauana. Sara, achia.
Mwache tamua.
Achia.
Andrew, mwache tamua.
Achia Sara.
Sauti imetoweka.
Kiganja changu hakiwashi tena.
Cha mapenzi, kumbe wewe ndo tiba yangu, hatima yangu, sauti yako naisikia hata kabla hatujaonana, moyo wangu unakujua hatima yangu.
Hebu tuende ndani kwanza. Tuende ndani. Basi mwezi nasiele. Yaani mmenyongana nyongana huko wewe. Afu leo mnakuwa kama wapenzi wenye miaka 10. Eh!
Sara, huyu ndo mwanaume uliokuwa unasema? Naona una furaha usoni, unajisikiaje?
Sijui, lakini toka nimegusana naye najihisi kama nimerudi nyumbani. Na ile sauti hainitishi tena. Inaniambia nimekamilika.
Tazama alama ya mikono yetu, na zote ziko katika upande mmoja. Hii inamaanisha kabisa kama sisi ni nusu mbili ambayo kwa sasa tumeshakamilika na tumekuwa kitu kamili.
Haya. Hasa mbona mlikuwa mnanyonga nyonga watu?
Nadhani ile nguvu ilikuwa sio ya kuua, lakini ilikuwa inatukatalia kuwa na mtu mwingine ambaye sio nusu yetu, na pia ilikuwa inatulinda kwa ajili ya leo yetu.
Penzi lele lele.
Penzi bulbul. Ah, mmependezana lakini.
Asante.
Ah, mashallah.
Tunakula bobo.
Wapi?
Sio hapo. Au utaki?
Mshenga.
Ah, kuishi.
Hatima yangu naisikia sauti yako hata kabla hatujaonana, moyo wangu unakujua.
Bwana, mimi niko nakuja kwako unajua.
Mimi niko nakuja kwako.
Basi wenzetu.
Ah, sema nini mwanangu? Yaani toka umekutana na Sara umezidi kunenepa tu tajiri wangu, napendeza tu. Ah! I see. Ah!
Ndio hivyo ndugu yangu, niache ninenepe, niache nipasuke. Kwa sababu kusema kweli ndugu yangu, tangu nimekutana na Sara sasa hivi naona kabisa milango inafunguka. Yaani sikufichi, kwa sababu kuna yale matatizo ambayo nilikuwa napitia kidogo, sasa hivi naona Mungu ametia neema yake. Yale matatizo yamekimbia kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, acha tu nipasuke kwa kweli.
Kwa vipi mwanangu, naoa?
Kuoa muhimu. Yaani hilo ndo jambo ambalo liko mbele yetu. Na ukizingatia mimi na Sara sasa hivi tushapima afya na nini na vitu kama hivyo, kwa hiyo tarajia muda wowote kuanzia sasa unaweza ukala mchele.
Ah!
Kama ni hivyo, jambo jema bro. Mimi nani wa kupinga?
Unajua nafurahi sana kukutana nawe.
Hata mimi nina furaha pia, maana hii hatima ilinipitisha sehemu ngumu sana.
Lakini tuna amani sasa hivi na tunaishi maisha yenye furaha, tunapendana, tumekutana watu ambao tunafanana, na by the way tunapendana sana.
Ni kweli kabisa.
Mama,
Labda
nilikuwa naomba tukazungumzie ndani kidogo.
Sawa.
Nina kikao na wewe. Umenielewa lakini?
Ndiyo, nimekuelewa.
Serious. Haya, let's go, mommy.
Sawa.
Hatima yangu, mbona moyo unaniumiza? Nikimpenda mwingine, mapenzi yanaishia vilio. Hatima yangu, naisikia sauti yako hata kabla hatujaonana, moyo wangu unakujua. Oh, hatima yangu, njoo niokoe. Oh, hatima yangu, njoo niokoe. Oh, hatima yangu, njoo